Iringa kuna taarifa hii kwamba simulizi ya watu wa jamii ya kabila la Wahehe wa mkoa wa Iringa kutumia kitoweo cha nyama ya mbwa kama asili ya chakula chao bado kimekuwa ni kitendawili ambacho kimekosa majibu hadi sasa.
Mwandishi wetu amefanya mahojiano na baadhi ya wazee wa mila wa kabila la Wahehe na wataalamu wa mifugo kufahamu ukweli wa simulizi hii. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Kabila la Wahehe kama makabila mengine nchini Tanzania lina utamaduni wake kuanzia chakula, mavazi na mambo mengine ya kimila. Katika udadisi wangu nabaini kuwa ulaji wa nyama ya mbwa kama kitoweo kwa Wanyalukolo bado ni gumzo miongoni mwa jamii. Wako wale wanaokubali na wengine kupinga.
Kaona bibi ananiambia, bwana, babu yako sio amekaa kwenye kisuguu pale, kuna mbwa amemuua, kwa hiyo anakula, anachoma pale kwenye kisuguu.
Wakati mzee Saidi Mhelela akisema babu yake alitumia kitoweo cha mbwa, Desderia Mtamike na Martin Mdeka wanasema suala la Wahehe kula nyama ya mbwa ni uzushi.
Ni uzushi kwa sababu ya ile iliyosemekana kusema hivi kuwa jamani, nani hii mkatele kidogi kukae ha, doge. Alikaa yule mzungu akafikiria, baadaye akasema dogi, akamwambia ndiyo mnakula dogi, akawauliza ndiyo tunakula dogi.
Sasa yule mzungu bala dogi kwa Kihehe ni maharage. Mzungu kwa lugha ya kwake anajua dogi ni nini, ni umbwa.
Penye watu hapakosi neno. Mwita Chacha ni mtaalamu wa mifugo katika mkoa wa Iringa, naye anatoa neno kuhusu dhana hii ya ulaji wa nyama ya mbwa.
Ni kweli kabisa, na kwa kipindi cha nyuma walikuwa wakitumia chini ya Chifu Mkwawa kwa taratibu maalum, na hiyo imewapelekea wazee, hasa wale wazee wa muda mrefu, kuendelea kutumia hadi leo.
Baadhi ya mataifa ya Asia yanaaminika kuwa watu wake hula wadudu na hata mbwa. Swali langu ni je, kuna madhara yoyote kutumia nyama ya mbwa kama kitoweo?
Kinachotuponza sisi ni hulka zetu na mila zetu na mazingira tuliyopo, lakini ukienda kwingine ukiomba na ukihitaji nyama ya mbwa, rosti mbwa utapata, supu ya mbwa utapata, kichwa cha mbwa utapata, na utaenjoy bila kuwa na haya.
Jibu unalo mwenyewe, kama ilivyo kwa chura kutumika kama kitoweo kwa baadhi ya mataifa na wengine kushindwa kula kutokana na mazingira. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.